Watu ambao ni watajika na ni matajiri huwa nafikiri wana tabia fulani, alafu inakuwa ni kinaya kwamba mazishi yake yanahudhuriwa na watu 15 na alitaja hivyo.
Aha. Mhm. Na itafanyika hivyo, maanake ni wakati wa corona. Sasa ni watu wachache sana wataweza kuhudhuria matanga yake, labda familia tu.
Anas nafikiri alikuwa anazungumzia kifo chake, na alipokuwa akiniambia, akiniuliza, Wandasi, ni kifo utaniandikia wasifu? Nikamwambia bwana, siwezi, sijui nitaanza wapi, sijui, sina hizo nguvu, hata shairi sijalitungia, sijapata nguvu kwa kweli za kumwandikia, sijui kama nitaweza, nikijaliwa inshallah.
Na unaona utamwandikia PHIBBIAN, mhariri na ambaye amefanya kazi kadhaa na amesoma karibu vitabu vyote vya Ken Walibora, amejiunga nasi ili atuambie ni nini na ili jambo la Ken la kufariki limemwathiri kivipi. Karibu sana PHIBBIAN. Labda utatueleza unafanya nini na ilikuwaje ukakutana na huyu ndugu Ken Walibora?
Asante. Mimi kitaaluma ni mwanahabari, japo kwa sasa mimi ni mwigizaji na mshairi na nafanya sauti, sijui nitazitaji kwa kimombo wanasema voice over artist.
Aha.
Na kukutana kwangu na marehemu ulikuwa mwaka 2012 kwenye kongamano la Kiswahili Research Institute Mombasa. Alikuwa akiishi Marekani. Ndio wakati nimekutana naye jukwaani baada ya kukariri shairi langu la kwanza, akanizawidi kitabu diwani yake ya Sina Zaidi.
Aha.
Hatukuongea kwa muda, alirudi zake. Tulikuja tena kuonana mwaka 2014 kwenye kongamano la Kiswahili cha Kita la hapa nchini Kenya. Akanipa zawadi nyingine ya kitabu kingine, Nasikia Sauti ya Mama.
Nasikia sauti ya mama.
Naam. Sasa kutoka mwaka huo ndo tukawa marafiki zaidi. Na marehemu kwa kweli amekuwa kama baba yangu, amekuwa kama rafiki yangu wa dhati, na amenikuza kwenye lugha ya Kiswahili, na pia nafikiri amenifunza namna ya kuishi na walimwengu, nitasema vile. Na tulikuwa na urafiki sana. Kila mara alikuwa akinipigia, akinijulia hali, tukionana nyumbani, akinifunza kuandika. Na nafikiri hivi majuzi pia tumeweza kuongea kwa kina sana kuhusu maisha. Kwa hiyo wakati nimesikia tanzia hizo nilikuwa siamini kwa muda.
Ulikuja kuyasikia kivipi? Uliyasikia kwa mtandao ama ni simu ulipokea ama ni ujumbe ulipata kwa simu kwamba amefariki?
Kwa kweli nilipigiwa simu. Hizo wanasema rumors zilienea kwenye mitandao hii ya kijamii.
Rumors.
Kwa kawaida yangu wanavyosema waandishi hulala usiku sana. Mimi hulala saa 8, saa 9 kama ninaandika. Ila hiyo siku nilala kitu kama saa 5. Asubuhi nimepata simu nyingi za watu ambao hata siongei nao. Sikupokea hata moja. Ila kufikia saa 2 nikampigia mhariri. Kwa sasa mimi ni mhariri wa Diwani. Mhariri mwenzangu, mwalimu anaitwa Lutomia, mwalimu wa Aga Khan Mombasa. Kwanza akanipa salamu, kisha akaniuliza umesikia zile taarifa ambazo unaziona kwenye mitandao? Nikamuuliza taarifa za nini, kuhusu nini? Akaniambia kuhusu rafiki yako Ken. Nikamuuliza Ken Prof? Akaniambia ndio. Kuna nini? Akaniambia anasikia kwamba ametuacha. Nikamwambia haiwezekani. Wiki jana alipotoka Tanzania, japo alikuwa anapelekwa kwa karantini, rafiki yangu sana, nilienda kumuona nyumbani na tukaongea kwa kina kuhusu maisha. Na nilikuwa nimeongea naye akitunga, alikuwa ameniomba nitungie shairi la kuhusu corona. Na nikamwambia singeweza, nilikuwa nimeshikana kidogo. Akatunga, akanitumia kwenye WhatsApp kwa screenshot kwa simu tarehe 6 hiyo. Na Aprili.
Tarehe 6 Aprili. Aha.
Na sikuweza kuiangalia. Nikaenda zangu Kitengela. Tarehe 8 nikamsalimia kwenye WhatsApp.
Aha.
Nikamuuliza kwema, akaniambia naam, kitu saa 9. Sasa nilikuwa napania kumpigia simu kwa kweli, lakini nafikiri kughafilika tu. Na kila mara nasema nitampigia, nitampigia mpaka nikapata zile taarifa. Akasema hapana, haiwezekani. Kwa sababu nikaanza kupiga taswira.
Kakumbuka akiniuliza, maana yeye ananiita ndugu kwa lugha ya mama, ananiita Wandase.
Wandasi.
Wandase maanisha ndugu.
Aha.
Ananiambia ndugu, sasa tuko na corona, maisha haya watu wanakufa kama kuku. Tulikuwa tunamzungumzia mchezaji wa basketball, maana kitambo nilikuwa nacheza sana, Kobe Bryant. Akaniambia na mimi Wandase nikifa utaniandikia wasifu. Nikamwambia wewe huwezi kufa. Ukifa siwezi kujua.
Sasa hivi ilikuwa kwa simu ama mlikuwa mna Oh, kwake nyumbani.
Tunaongea niko kwake nyumbani. Kwake nyumbani.
Aha.
Nikamwambia bwana, sijui nitaweza kuanza vipi na siwezi.
Aha.
Labda pia mimi nitakufuata, siwezi kuandika. Sijui nitaanza vipi kwa kweli. Kwa hiyo tukawa tunaongea maisha ya kawaida, na alikuwa ameniambia amechoka sana. Ukimwangalia ni mtu wa bidii, ni mtu mwenye utu, ni mtu tena haweki kinyongo kwa watu. Hata vile watu wanavyogombania labda mahasidi na nini, haweki kinyongo kabisa. Tuseme kwa mfano mnavyokuwa mnazungumza kuhusu kitu fulani, alafu wengi wanaenda kwa upande mwingine, Wandase atakuja atakwambia, na nafurahi vile wanasema, maana inaonyesha kwamba wanafikiria zaidi. Kwa hiyo ukifikiria hawezi kuweka upande wowote.
Kwa hivyo hataweka upande wowote.
Alikuwa kweli ni mtu na maono. Wakati kama mimi nitakuona wewe ni mtu mbaya, ni mtu wa kuona uzuri kwanza kwako wewe.
Aha.
Kwa hiyo mimi naweza kusema alikuwa ni mtu mzuri sana na alinifaa sana. Naweza kusema hizi kazi za usanii, kuna kipindi unapata uko very low katika maisha. Yeye alikuwa mtu wa kwanza, alinibeba kama babangu na kama rafiki yangu kipindi hicho. Kwa hiyo
Umekuja umezungumzia swala ambalo umesema mkiongea kabla fariki alikuwa amechoka sana. Ukisema amechoka ni kumaanisha ulikuwa unamaanisha nini?
katika mazungumzo na yeye pia kwa wakati mwingine, kuna wakati alikuwa anafanya Nation Media Group alafu akapoteza ajira.
Aha.
Kwa hiyo kipindi hicho nakuja kupata ajira tena chuo kikuu cha Riara.
Aha.
Kukawa kuna, nafikiri kulikuwa na shida ilipotokea pale chuoni.
Mhm.
Kaja akaniambia, bwana Wandase, nafikiri nistaafu. Nikamwambia bwana, usisubutu, maana tena ukistaafu hizi kazi, japo binadamu wana madhila na binadamu ni wazito, na ndio binadamu, wakati mwingine ukuondelea upweke.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ng'ang'ana. Akaniambia lakini Mei naona nistaafu. Nikamuuliza kweli?
Ah.
Akaniambia. Alafu akaniambia nitakaa hapa nyumbani maana mimi sina mtu, nijifie hapa.
Kumaanisha hakuwa na familia, hakuwa na bibi na watoto.
Kwa kweli marehemu nilivyomjua sikuwahi jua familia yake, na kipindi hiko kila mara naenda nyumbani kwake tunaongea, kwa kweli sijawahi kuona familia yake.
Manake nimesikia mtandao watu wanasema alikuwa na kwake anaishi Lavington na bibi na watoto wako majuu.
Kuna kipindi ameenda kusomea, amesomea uzamili na uzamifu Marekani na akafundisha kule kule Ohio University na familia huko, lakini aliporudi Kenya alirudi peke yake na sijawahi kumuona na familia.
Mhm. Na hajai kutajia familia.
Hajawahi kunitajia familia.
Maanake ndo maana anasema akistaafu atakuja ajifie mwenyewe.
Ndio nilikuwa wajua, wakati mwingine tunasema matani, namuuliza Wandase, mbona usioe?
Mhm.
Akaniambia unajua kitu PHIBBIAN, mtu anaweza akakupenda kwa dhati sana, lakini anaweza akakuchukia hata na mwenendo wako vile unavyotembea mpaka akakutaliki.
Mhm. Mhm. Ukweli.
Kwa hiyo alikuwa akiniambia kunionyesha kwamba wakati mwingine si kwamba upweke unaleta dhiki, hata ndoa zinaleta dhiki.
Ndio.
Na siwezi kusema ni maamuzi yake wala nini, ilikuwa kati ya mazungumzo yetu mimi na yeye.
Aha.
Nilikuwa najaribu kumwambia, akaniambia basi na wewe olewa tukule sherehe. Kipindi cha mwisho mimi kwenda kwake, nafikiri alipata taarifa kwamba mamake mkubwa alikuwa amepata ajali, na akarudia yale mazungumzo ya kifo.
Aha.
Akaniambia kifo bwana, usiogope. Mimi wakati mama alikufa kila kitu niliweka kwenye maisha kawaida.
Aha.
Bali nafikiri ni mtu alimpenda mama marehemu mama yake sana.
Sana.
Ametaja kwenye Riwaya yake ya Siku Njema.
Mhm.
Na kila ukisoma hata kwenye kitabu chake cha Kidagaa Kimemuozea pale, ikifika wakati wa mazishi ya wale wahusika, hata kwenye Siku Njema, unaona wanataja watu maarufu sana, lakini wanakuja kufa kidhaifu, kufa tu ama kupatikana wamekufa, na mazishi yao unapata inahudhuriwa na watu wachache, bali na umaarufu wake.
Mhm. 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 Mhm.
Na nikielezewa namna kifo chake kilimkuta, kwamba gari lake lilikuwa limeegeshwa Kijabe Street pale na alikuja kugongewa Landhies Road.
Mhm. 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 Mhm.
Sikuelewa.
Mhm.
Maanake nilipomwambia niko shamba, aliniuliza Wanda, siogopi corona? Nikamwambia niko makini. Akaniambia mimi niko karantini ndani.
Aha.
Sielewi alitoka nyumbani asubuhi.
Kivipi? Mhm.
Najua yeye ni mtu wa mazoezi, itakuwa ameenda mazoezi asubuhi, lakini nakumbuka nikimwambia wakati, kwa sababu ni lockdown, bora ukatoka kwenye balkoni yako ukawasikiza watoto wakicheza, ukafikiria.
Mhm. Mhm.
Akaniambia kweli umesema kitu cha maana, nitafanya hivyo. Ukasikiza taarab, maana tulipenda kusikiza taarab sana.
Mhm.
Na ni mtu anapenda watu, ni mtu anapenda watu, ni mtu msikivu sana, ni mtu ukimwendea na shida zako anakusikiza sana sana, na ni mtu wa mawaidha.
Mhm. Sasa unawaamini wakisema, unaweza kuwa unaamini kisa ambayo unasema gari ilikuwa Kijabe, alikuja akagongewa Landhies, unaweza ama uko na mafikirio mengine kuhusu kifo chake?
Hapo sasa mpaka sasa sijapata kuelewa. Sijawahi kumsikia ametoka ameenda Landhies kwanza, sijawahi kusikia. Kama ni sokoni anaenda Lavington, hapo tu karibu, sijawahi kusikia kitu kama hicho. Alafu kama kisa cha kwanza nilisikia wamepata gari lake kama lake na kitambulisho, wanasema jina lake na mwili ndani, na haujulikani ni mwili wa nani. Sasa kama aligongwa barabarani, mwili umerudi vipi kwenye gari? Ni mambo ambayo kwa kweli mimi nabaki najiuliza vipi.
Kwa hivyo wanasema mwili ilipatikana ndani ya gari.
Wengine wanasema kuna mwili, lakini vile polisi alituelezea baadaye, kwa sababu hizo fununu zilikuwa wakati nilipata zile simu, nikampigia rafiki yangu.
Mhm. Ha.
Rafiki yangu nafikiri unamfahamu, kitabu chake ndicho kinasomwa sahihi, Kigogo, anaitwa Pauline Kea, mwandishi wa vitabu.
Kigogo. Aha.
Kwa sababu kuna mswada walikuwa wanafanya na Prof marehemu, walikuwa pia wanamtafuta.
Aha.
Akaniambia, PHIBBIAN, mimi siamini amekufa, pengine ametekwa nyara, lakini yuko mahali.
Aha.
Kamwambia, lakini Pauline, hizi habari zote halafu simu yake haiendi. Mimi nimemtumia message Monday, wanaona one tick kwenye WhatsApp na sio kawaida yake. Alafu kama simu ni mteja lazima atakupigia jioni, na huwa simu ni mteja pengine kama ako darasani, saa hizi anafunza nyumbani, imekuwaje?
Mhm. Mhm.
Nikawa najiuliza maswali mengi, yani unasema na isiwe vile bwana,
Na isiwe huenda.
kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu sana, na hata vile nimekuambia kwamba aliniambia kabla ya lockdown ni tuwahi kutembeleana, nimsaidie kuandika kitabu chake cha mwisho.
Mhm. Mhm.
Alisema ataandika riwaya yake ya mwisho, Nasikia Sauti ya Baba.
Nasikia sauti ya baba.
Kwa hiyo aliniambia niende nimsaidie, na mimi nikamwambia basi unisaidie kusoma hiyo hadithi nilokutumia, unirekebishe, manake alinisukuma sana. Aliniambia, kijana, wacha kutunga mashairi, anza kuandika, nataka uandike.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka mwaka huu alinizawidi kitabu si chake, cha Adam Shafi, mtoto wa mama.
Aha.
Akaniandikia pale, andika nawe tukusome.
Mhm.
Kwa hivyo nikaona niko na bada, nisipoandika nisome nitakuwa nimemkosea sana.
Sana.
Na katika hadithi tukizungumza kwa mara ya mwisho akaniambia hivi, Wandasa, hujasoma Nasikia Sauti ya Mama na unaandika nini?
Nasikia Sauti ya Mama ilikuwa kitabu cha nani?
Ni kitabu chake kama kitabu kama tawasifu yake.
Ni chake. Na sasa kabla afe, alikuwa anataka kuandika kitabu Nasikia Sauti ya Baba.
Na maana nilimwambia mwaka jana, kama umeandika Sauti ya Baba Mama, kwa nini usiandike Sauti ya Baba?
Mhm. Andika Sauti ya Baba. Aha.
Akaniambia nitaandika, wazo zuri, nitaandika. Sasa mwaka huu akaniambia nina makataa mengi nashindwa, alafu nikistaafu tutaandika sana, tutaandika sana.
Aha. Aha.
Maana nilikuwa nimemwambia mwaka huu nataka nende Dar es Salaam kule Arusha nikae mwezi mmoja niandike.
Aha.
Akaniambia usiende huko, njoo nyumbani tutaandika wote.
Ah, aha.
Njoo tutaandika wote.
Mm.
Sasa Nabakia kuandika peke yangu.
Alikuwa amekuelezea kwa kifupi ni nini kitakachokuwa katika hiyo kitabu ya Nasikia Sauti ya Baba?
Hakunitajia kwa sababu ile outline nafikiri tungewaza pamoja, tungeweza kuongea na kujua nini.
Aha. Aha. Aha.
Japo kuna wakati nimeenda tu kutaja hiyo kwa sababu alikuwa na kazi zake zingine ameziandika, maanake aliniambia niandike, nikaandika hadithi moja, akaandika hadithi mbili, akaniambia njoo usome yangu, tukasoma kazi yake, afu muda pale ukawa umetuacha. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikamwambia nikirudi, na alinisindikiza mpaka mjini. Akisindikiza pale ndo akaniambia, bana, usiogope haya maisha, tunaongea kuhusu ajali za barabarani na nini, kwa sababu hapo mbeleni alikuwa na ajali ya mtu na pikipiki na nini. Akaniambia watu wanafaliwa kuwa makini na wewe. Nikamwambia mimi naogopa kuendesha gari, na wewe nenda shule ya driving school, wewe ukinipeleka Bungoma.
Driving. Aha.
Nikamwambia nitafanya hivyo corona ikiisha.
Sasa kwa hizo vitabu ambazo umezishika, umesema ulikipenda sana Siku Njema.
Siku Njema, hichi kitabu nilikisoma niko shule ya msingi.
Aha.
Nafikiri 2004 ndivyo mimi mara ya kwanza kusoma Siku Njema. Na nilifurahia sana ile hadithi, ilinipea taswira ya Mombasa na maisha ya huyu bwana, japo kuwa nilikuwa sijakutana naye.
Kutana naye. Mhm.
Nikaja nikakutana naye. Akanipatia diwani ambayo ni hadithi fupi fupi pale ndani, Sina Zaidi, 2012.
Aha. Aha.
Lakini na baadaye nikaja kusoma kazi yake pia, Kufa Kuzikana, Ndoto ya Amerika, Ndoto ya Almasi, na kwenye hadithi sina Homa ya Nyumbani.
Aha. Aha. Homa ya Nyumbani.
Kwanza yule huwa hawezi kukusaidia na kitabu, maanake anaamini nikikupa kitabu hutorudisha.
Aha.
Amini alinipa Homa ya Nyumbani. Mbona nakuomba ukikisoma hichi kitabu wahi kunirudishia. Ninacho bado.
Huku na alikuwa mkweli kweli. Manake huku.
Ningemrudishia, lakini nilikuwa namwambia Wanda, sijamaliza Homa ya Nyumbani, nasoma na kusoma, nasoma na kusoma.
Aha.
Japo kuna kitabu ambacho sijakisoma, nafikiri novela inaitwa Nimeshindwa Tena.
Novela. Gani? Nimeshindwa Tena.
Sijakisoma, Hapana Kisasi sijasoma.
Aha. Unaweza tuambia tu ni vitabu ngapi vya Ken umevisoma ama unaweza tutajia kwa majina?
Hadithi zake
Mhm.
Siku Njema, Kufa Kuzikana, Ndoto ya Amerika, Ndoto ya Almasi, na Nasikia Sauti ya Mama, hii alinipa zawadi, lakini nilisoma nusu, ndio alikuwa ananiuliza, yaani wewe Wanda hujasoma Sauti ya Mama, unaandika nini mpaka usome?
Mhm.
Nikamuuliza, mbona mimi nasoma vitabu vingi, basi hichi nitakisoma. Akaniambia fanya bidii usome, fanya bidii usome. Na katika hadithi fupi kuna hadithi zake kule ndani kama Maradhi wa Waziri wa Mayai, kuna tuzo, kila mtu analijua anakijua hicho kitabu, hadithi yake ya tuzo pale.
Naye Waziri wa Maradhi. Mhm. Mhm.
Kuna Maskini Milionea, Weusi Huu.
Mhm.
Ukisoma ile hadithi kweli utajua baina ya watu weusi na watu weupe na Tupo Wangapi, hadithi zake.
Aha. Aha.
Kuna pia Damu Nyeusi, ambacho pia kuna baadhi ya mashairi hadithi yake Damu Nyeusi.
Mhm.
Sina Zaidi hapa, hadithi yake pale ndio inaitwa Sina Zaidi.
Aha.
Sina Zaidi. Kweli hadithi zake zinasisimua na zinakupa taswira na maisha ya kawaida ambayo kila binadamu anaweza akapitia.
Kwa maanake mmekaa na Ken karibu sana, alikuwa rafiki yako wa karibu. Unaweza sema ni nini kilikuwa kinamfanya aandike kitabu? Ilikuwa mazingira ama ni mambo ambayo yalikuwa yanamtendekea ama ni ndoto zilikuwa zinamfanya anaandika kitabu?
Wacha nikujibu kwa mapana kwa hilo.
Mhm.
Aliponisukuma nianze kuandika kuna mtu huyo mhariri mwenzangu ambao alinipa taarifa, alinisukuma sana kwa mhariri mara ya kwanza. Niko Dar es Salaam, nimeandika dibaji na nimeandika hadithi yangu. Nikarudi Kenya Januari, Februari nikamtumia Ken kwa sababu alipenda kunisukuma sana. Mpaka unahisi kwamba nisipoandika, wacha niandike kwa sababu yake basi.
Tamkosea. Ehe.
Wacha niandike. Nikaandika, nafikiri ni kesha hapa, nikaandika nikamtumia.
Alirudi akanipa moyo sana, akanipa moyo sana na akaniambia, sasa nataka uelewe kwamba kila mtu kitu ambacho umeandika si wewe umeandika, ni yule mhusika yule pale ndani.
Aha.
Na kama Kongowea Mswahili sio Profesa Ken Walibora, ni Kongowea Mswahili kwenye Siku Njema.
Aha. Mhm. Aha.
Kwa hiyo watu wanafaliwa wasome hadithi ama kazi za fasihi kwa kuangalia mhusika pale ndani.
Aha.
Kwa wakati mwingine inaweza kuendana na mwandishi, lakini niseme yeye alivutiwa sana na mazingira.
Mambo ya mwandishi. Mhm.
Mpaka tulikuwa tunahadisiana hadithi, tunasema bana, andika hiyo, andika hiyo, usipoandika nitaandika.
Aha.
Kwa hiyo alinipa msukumo sana sana. Sasa sijui nani atakuwa kama yeye kwa maisha yangu.
Sawa, wewe ni mhariri na umesema alipenda sana uhariri wako hadi akakutunukia vitabu viwili. Kwa hizo shairi umeandika, ni gani alipenda zaidi?
Kila nikitunga shairi na niweze kukariri ama kughani kwenye hadhira makongamano ya Kiswahili, alikuwa anakuja tu ananiambia hongera sana, hongera sana, umejaribu, umejaribu sana.
Mm.
Akanisukuma mpaka nikaanza kuandika makala ya tafiti za lugha ya Kiswahili na fasihi kupitia sanaa, maana mimi ni msanii. Kwa hiyo natetea Kiswahili, nisema kama balozi wanavyosema watu kwa Kiswahili kupitia sanaa.
Aha. Aha.
Kwa hiyo alikuwa ananipongeza sana, na shairi alilolipenda sana na mimi pia nilipenda ni Mwanangu Nakutakasa. Shairi nafikiri limechapishwa na shirika hapa Kenya kwa minajili ya hii silabasi ya shule za msingi.
Mhm.
Na pia alikuwa mshairi. Maana nilimuuliza kama ulikuwa mshairi, wapi mashairi yako?
Mhm.
Akaniambia ndio niweze kupewa msukumo wa kuandika hii kazi, nilipewa na rafiki yangu Profesa Said Ahmed Mohamed nikiwa Nairobi hotel ya 680.
Mhm.
Nilikuwa mshairi.
Mhm.
Na mashairi diwani yangu nitakusanya nikizeeka. Aliniambia hivyo. Japo kuna mkusanyiko wa mashairi, kuna diwani imeandikwa Wajaleo.
Mhm.
Wajaleo kuna mkusanyiko wa mashairi pale. Na kuna shairi lake nilipenda sana. Kila nikitoka nyumbani kwake nilikuwa namuuliza imekuwaje. Maana alikuwa na kuna shairi inaitwa Imekuwaje lake nilipenda sana. Kwa hiyo pia alikuwa mwandishi kwa kila tasnia. Hadithi fupi, kwenye tamthilia Mbaya Wetu, kwenye riwaya, kwenye ushairi, kwenye makala ya kiakademia, alikuwa kama kila kitu. Hata kwenye Kiingereza kuna kitabu kidogo ameandika, is it Innocence Long Lost something kwa Kizungu. Na pia hata kuna diwani maarufu sana nchini ya Sauti ya Dhiki ya Profesa Abdilatif Abdalla. Ameifasiri kwa Kiingereza Prof. Walibora.
Waweza tukariria kidogo hiyo shairi ya Imekuwaje?
Imekuwaje mkinipa nafasi, kwa sababu hapa sina akili kwa kweli. Kwa hiyo sija na akili kitu kwenye akili zangu.
Aha.
Nitaweza kukariri kwa sababu ni sauti, ni shairi ambalo silo la kughaniwa.
Mhm.
Kwenye diwani ya Wajaleo.
Aha.
Amesema imekuwaje. Amesema ulikuwa wanipenda, imekuwaje? Leo waniponda ponda, nitaponaje? Nimefika njia panda, nilifikaje? Wanitupa kama ganda, ninahisije? Nilikuwa mtu kwako, nitupikeje? Wanigeuza makoko, nieleweje? Umeniita mbwa koko, niitikeje? Wanipasha unguliko, nipozekeje? Jamili maungo yangu, wanibezaje? Kanijalia Mungu, wapuuzaje? Kwako kuwa ndugu ndugu, nilianzaje? Kiuza sura yangu, umeanzaje? Nilikupenda kwa dhati, nizidisheje? Nilitakalo sipati, nikupendeje? Huba zisizo hatihati, zimekufanyaje? Mapenzi nazo laiti, pamwe yaweje? Ndilo shairi ambalo nilipenda na kila wakati tulikuwa tunapeana matani kuhusu huu utungo wake.
Haya, shukran. Tukimalizia unaweza sema nini? Ukimalizia kuhusu Ken na mwisho.
Nashindwa niseme nini, na kama ni kusema ningekuwa na mengi ya kumzungumzia huyu rafiki yangu marehemu. Ningependa tu, sipendi kusema ningependa serikali Nafikiri niseme ningependa ama ningefurahi sana kama wahusika ama wadau wangeweka taasisi kwa minajili ya hayati wetu Profesa Ken Walibora, tuwe tukimuenzi. Na kama watu ambao sio watu wa Kiswahili sana, kwa sababu ni mtu ametetea Kiswahili hapa na nje duniani kote na ni anajulikana. Pia kama kungekuwa na barabara kwa sababu ya Profesa Ken Walibora, mbona mimi moyo wangu ungefarijika sana sana tena zaidi. Na ni kifo ambacho kwa kweli hatukukitarajia, mimi mwenyewe sikutarajia. Mimi nahisi kama nimekufa ganzi kwa kweli, na japo ni kitu ambacho hatuwezi kuepuka, tufanyeje? Wanasema ni mtu wa utu, na alipenda kusema huu msemo wote wake kwamba tunajenga nyumba moja, tusipiganie fito. Na nitawahimiza pia Waswahili tuzidi kuwa na moyo mmoja, tujenge lugha yetu kwa pamoja, vile alivyotuelekeza ndugu yetu mpenzi wa Kiswahili alijiita mtoto wa mwalimu marehemu Profesa Ken Walibora.
Shukran sana kutoka Channel 7, tunakupa pole na tunaambia Mungu amlaze roho yake palipo pema peponi.
Asante, nashukuru na nyinyi kwa ujio wenu.
Haya.